Haleluya. Salama ya Yesu iwe nasi tena jioni ya leo. Tunashukuru sana kwa nyimbo zote waimbaji wameweza kuleta kwetu wakati huu, na tunasema Mungu wetu awabariki sana. Amen. Ni baraka kubwa kwamba Mungu wetu ni mwema, yeye ndiye ametupatia nafasi hii. Tunasoma katika kitabu cha Nabii Yoeli, tuende pale mara moja kama vile tulivyoanza jana, na kidogo nataka kwenda haraka kusudi wakati mtu wa kwanza hajaanza kutoka niwe nimemaliza. Siko mazoezi nguvu ile, sababu nifanye nguvu mbele mtu wa kwanza aanze kutoka nawe mimi nimemaliza. Ni kwamba mnanitia mazoezi ya nguvu kabisa. Neno la Mungu linasema hivi katika Yoeli sura yake ya pili mstari wake wa 28. Neno la Mungu linasema, na itakuwa nyuma ya maneno haya nitamwaga roho yangu juu ya watu wote. Pale kuna neno roho wangu juu ya watu wote, na wana wenu na binti zenu watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, vijana wenu wataona maono, na vile vile juu ya watumishi wangu na wanaume na wanawake nitamwaga roho yangu katika siku zile, ni neno la Bwana. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ya kwanza, ile neno tulilisoma tena jana, tulisema hivi katika Matendo ya Mitume. Sasa hapa nafanya mazoezi nguvu kusudi labda nisome shahidi zote mara moja kusudi nisiache mtu mmoja atoke mwenye ameingia leo na sijamaliza. Matendo ya Mitume sura yake ya kwanza, pale ni shahidi ambalo tunalijua sana. Sura ya kwanza mstari wake twende kwa mstari wake wa 8 tu. Biblia inasema hivi, na haya ni maneno ambayo Yesu analeta kama vile unabii, lakini unabii wa karibu. Unajua kuna kwa unabii unafikaka utafika nyuma siku nyingi. Wengine unabii unafuata neno mara moja. Katika maandiko haya yanasema Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8 anasema hivi kwamba lakini mutapokea nguvu wakati Roho Mtakatifu anapokuja juu yenu, nanyi mutakuwa washuhuda wangu katika Yerusalemu na katika Yudea yote na Samaria hata mpaka wa dunia. Kiswahili kingine kinasema hata mwisho wa dunia. Akikwisha kusema maneno haya akanyanyuliwa, na wakitazama wingu likampokea toka macho yao. Hiyo ni shahiri la pili. Shahiri la tatu tulisome katika Matendo ya Mitume sura yake ya nataka kusema sura yake ya 19, sura 19 mstari wake wa kwanza hadi wa 6. Pale neno la Mungu linasema hivi, Matendo ya Mitume sura yake ya 19 mstari wake wa kwanza hadi wa 6. Ikakuwa wakati Apolo alipokuwa katika Korinto, Paulo akikwisha kupita katika kati ya nchi za juu akafika Efeso, akaona wanafunzi wengine. Hapa wanafunzi wengine. Akawauliza, mlipokea Roho Mtakatifu wakati mlipoamini? Wakajibu, hapana, hatukusikia ya kama Roho Mtakatifu yuko. Akawauliza, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani? Wakasema, kwa ubatizo wa Yohana. Paulo alisema Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba, Akiwaambia watu wa muamini yeye atakayekuja nyuma yake, ndiye Kristo Yesu. Waliposikia maneno haya wakabatizwa katika jina la Bwana Yesu. Na wakati Paulo alipokwisha kuwawekea mikono yake juu yao, Roho Mtakatifu alikuja juu yao, wakaanza kusema kwa lugha na kutabiri. Ni neno la Bwana. Amen. Haleluya. Jana tulieleza habari na kusema kwamba Pentekoste ilikuwa ni sikukuu mojawapo wa sikukuu nne za Wayahudi, na wanasherekea sikukuu zao kila mwaka. Kulikuwa sikukuu ambazo inafika mbio. Kuna sikukuu ambayo tunajua sikukuu ya Pasaka. Sikukuu ya Pasaka Wayahudi walikuwa wanasherekea nini wapendwa? Kama hakukekuwa watu wa kutoroka tungepima kuuliza watu wawili. Ukisikia Wayahudi walikuwa wanasherekea sikukuu ya Pasaka, walikuwa wanasherekea nini? Mtu mmoja anaweza kusema wote wawili ni wainjilisti hawa. Mwingine kule wote na ule ni mwalimu. Na ule mama na ule ni mwinjilisti, lakini hakuna mwingine mwenye Mkristo wetu tu kawaida au mwimbaji. Ndio kijana pale. Nasema Pasaka. Tuko ku Pasaka. Nasema Pentekote ilikuwa mojawapo wa sikukuu, zilikuwa karibu 4 kama sidanganyike za Wayahudi. Kulikuwa sikukuu ya Pasaka, ingine sikukuu ya Pentekote, ingine ilikuwa sikukuu ya nini? Ndio. Okay, sawa sawa. Mimi ndio nawavuruga kidogo. Tuache zile sikukuu zingine, lakini tuseme ya Pasaka na sikukuu ingine ya ujazi wa Roho Mtakatifu ni vile. Tuko kwa Wayahudi peke yao, hatuyaingia kukanisa. Nasema kwamba sikukuu ya Pentekoste ilikuwa moja ya sikukuu ya Wayahudi. Sisi Wakongomani tuko na sikukuu zetu. Si mnajua sikukuu ya Wakongomani kwa hii mwezi tutakuwa na sikukuu gani? Ya uhuru tarehe gani? Le 30 tutakuwa na tarehe ya uhuru. Bo, tulikuwa na sikukuu zingine Mkongo zinaanza kuvurugana. Kwa maana tulikuwa na Leveme wakati yetu. Leo tulikuwa tunasherehekea ilishazimika. Kulikuwa na ingine ya mzee Laurent Kabila, ilikuwa le 40e. Le 17 Mai. Bo, sasa zinavurugana. Aba bakifika wanapiga hii, aba bakifika wanapiga hii. Ndio maana historia yetu inaanza kuharibika. Lakini Wayahudi walikuwa na sikukuu ile wanasema sikukuu ya Kabare, nitasema hiyo namna gani? Ya nini? Ya malimbuko. Kulikuwa sikukuu ya Pasaka. Nilikuwa nauliza ya Pasaka inajulikana. Ya Pasaka Wayahudi walikuwa wanasherehekea nini wapendwa? Wayahudi wenyewe haiko Wakristo. Walikuwa wanasherehekea nini Wayahudi? Waisraeli walikuwa wanasherehekea kutoka wapi? Kutoka Misri. Wakati Waisraeli walitoka Misri, wakasema walichinja mwana kondoo. Huyo mwana kondoo, kwa maana ile usiku wa Misri walikuwa watapigwa pigo la 10, na pigo la 10 ilikuwa ni kwamba malaika atapita katika Misri na anaua kila mzaliwa wa kwanza wa mtu na wanyama. Na sasa sikia, kwa ajili ya hiyo Mungu akasema ninyi mtatoka kesho asubuhi, kila mtu ajitafutie mwana kondoo na mumuchinje, na ile damu ya mwana kondoo muipitishe kumilango. Ile damu itaacha nye hamukufe, na ile damu itaacha nye munatoka, kwa sababu wengine wote wataadhibiwa. Waisraeli ile usiku wakapakaa damu kwa milango yao, na malaika kapita kufanya pigo la 10 kwa Farao, kwa maana alikatala kuachilia wa Misri na Waisraeli. Na malaika alipopita kweli, alipofika kumulango kwenye kuna pagaliwa damu, msikie kidogo, malaika hakuruka nyumba kwa sababu mko Waisraeli. Hapana.
Hakuna malaika alipofika kuua wale wazaliwa wa kwanza hakuvuka nyumba kwa sababu muko Muisraeli. Malaika alikuwa anaangalia nini? Damu. Kunyumba ni kwamba kungekuwa hata na Mumisri mwenyewe alisikia ile sekreta akaua naye akapakana, huenda naye kama hakukufa. Sasa malaika alikuwa anaangalia tu damu, anaruka, damu anaruka, damu anaruka. Njo oda alipata kutoka Mungu. Sasa ile siku Waisraeli wote manyumba yao yote ilikuwa inapakaliwa damu. Na kwa sababu ya hiyo katika nyumba zao hakuna mtu aliyekufa. Basi malaika alivuka, ndio wanaitwa Pasaka. Mkiingereza inasema mzuri Passover, pass over, over ni juu, ni kupita juu. Malaika alipita juu, ndio maana ya Pasaka. Sasa walipokuwa asubuhi, Waisraeli wote, wa Misri wote mikono ilikuwa kunini? Kuvichwa tu na kufa, watu yetu wamekufa. Na Waisraeli kwao hakuna hata mtu mmoja. Na Farao akajua ni Mungu ametupiga kwa sababu ya kukamatilia Waisraeli. Akawaambia Waisraeli mtoke. Waisraeli wakatoka na furaha wakaelekea nchi ya Kanaani. Haleluya. Walipofanya hivyo ndipo Mungu akawaambia kila mwaka mnapofika tarehe ile msherekee ile siku mulitoka katika utumwa, mukatoka wakati damu ya kondoo ilipakaliwa, ile damu iliwaokoa mukatoka. Ndiyo ilikuwa inaitwa Pasaka. Na kila mwaka walifanya hivyo. Sasa Yesu walienda kumsulubisha nao siku ya Pasaka. Kuna mwimbaji mmoja ameimba kwamba angalisho na sikukuu. Sijui kama ni mtu gani, ase fete, sijui wanaimba ile wimbo namna gani. Sasa wakati wa sikukuu wakaamua kwamba Yesu atafika Yerusalemu, tumkamate tumuue. Ndivyo vile Yesu alikufa ile siku ya Pasaka ya Wayahudi. Lakini kumbe ilikuwa Pasaka ya Wayahudi njoo ikakuwa Pasaka pia kwa nani? Kwa kanisa, kwa sababu ile damu ya Yesu iliyomwagika juu ya msalaba ndiyo imetutosha kutoka utumwa wa shetani na kuingia katika ahadi ya Mungu ya kuwa wana wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Waisraeli walisherekea kutoka Misri, lakini sisi wakati Yesu alikufa alikuwa amefanya meza na akasema fanyeni hivi kila wakati. Sisi Pasaka inatukumbusha jinsi tulivyokombolewa na Yesu Kristo. Basi ikaendelea Wayahudi nyuma ya Pasaka yao, Pasaka ya pili kulikuwa kitu kinaitwa ile sikukuu ya mavuno. Mbele ya ile sikukuu ya mavuno tulisema kwamba kulikuwa ile siku ya kutikisa miganda. Wakati wanaanza kuvuna ngano, ni kwamba walivuna ngano karibu na wakati ule wa Pasaka yao. Baada tu ya Pasaka, katika wakati wa Pasaka walianza kuvuna ile ngano yao, na walikuwa na kitu kwa sababu wanavuna, walikwenda kutikisa miganda mbele ya sanduku la agano, kushukuru Mungu kwamba asanti, umetupatia mavuno, tutapata chakula. Na hiyo ilikuwa sikukuu wanaonyesha, ilikuwa sikukuu ya malimbuko, ya premise, yale mazao ya kwanza. Na walihesabia sabato 7 nyuma ya kutikisa miganda, na ile siku yenyewe ilifuata zile sabato 7 ndio ilikuwa walikuwa wanavuna, ndio ilikuwa sikukuu ya Pentekoste. Ndio tunasema kwamba sasa Wayahudi walikuwa wanasherehekea Pentekoste, lakini kanisa walisherehekea Pasaka kwao. Yesu Kristo kufa juu ya msalaba ilikuwa Pasaka kwao, lakini sasa pia ile siku ya mavuno yao Yesu alikuwa amesema na wanafunzi katika Kutoka katika Matendo ya Mitume sura 1 mstari wa 8, mwende Yerusalemu musitoke mpaka mtakapokuwa mumejazwa. Yesu aliposema hivyo alipaa mbinguni, kulipita siku 10. Kwa maana Yesu alifufuka ile siku wanatikisa miganda wa Yahudi, na Yesu ndiye ilikuwa muganda wa kwanza aliyefufuka kutoka Wafu. Yeye ndiye premise, yeye ndiye mavuno ya kwanza, limbuko la wale wanaofufuka. Kuonyesha, tulisema jana, ilikuwa ni alama ya kuonyesha jinsi kila mtu anayemwamini hata kufa, hata nazikwa, yeye atafufuka vile Yesu alivyofufuka. Bwana asifiwe sana. Sasa alifufuka ile siku nyuma ya Pasaka, na baadaye siku 40, na akisha kupaa nyuma ya siku 10 inaeneza siku 50. Wakati Wayahudi wanasherehekea Pentekoste, kukakuja sasa Pentekoste yetu ya kiroho, ile roho Mungu aliahidi, na aliahidi ilikuwa karibu zaidi ya miaka 500 imepita. Yoeli Mungu akamfunulia kwamba siku za mwisho nitamwaga roho yangu juu ya kila mwenye mwili. Ndivyo anasema, kila mwenye mwili atapata roho. Atapata roho kwa nini? Tumesoma katika Yoeli kwamba Mungu peke yake alieleza watapata roho kwa nini. Anasema hivi kwamba siku za mwisho 28 anasema, na itakuwa siku nyuma na itakuwa nyuma ya maneno haya nitamwaga roho yangu juu ya watu wote, na wana wenu watafanya nini? Watatabiri. Wana wenu binti zenu watatabiri. Wana wenu na binti zenu watatabiri. Ni kwamba watoto wanaume na watoto wanawake. Anasema watatabiri. Kutabiri ndio nini? Hii kutangaza habari njema ndiyo kutabiri. Haleluya. Pamoja na hiyo, katika uweza wa Roho, na watatangaza pia maneno yatakayokuja. Ile yote ni kutabiri. Anasema wazee wenu wataona ndoto. Ndoto maana yake watasema nini inahitajika kufanyika. Watapata ndoto kusudi kazi ya Mungu ipate kuendelea. Ndoto zile sizo ndoto tu za kulota hivi, lakini ni maono kwa ajili ya kufanya kazi ya nini? Ya Mungu. Na baadaye nasema wake wenu, inasema waume, vijana wenu 24, na vile vile juu ya watumishi wangu wanaume na wanawake watamwagiwa roho yangu katika siku zile. Kwa nini? Kusudi watangaze habari njema. Ndilo lenyewe tunapata katika Matendo ya Mitume sura 1. Yesu naye anaambia wanafunzi yale maneno Yoeli alisema ndiyo yale maneno Yesu anasema. Anasema namna gani? Msitoke Yerusalemu, mutajazwa Roho Mtakatifu, na baada ya kujazwa mutakwenda kuwa mashahidi wangu. Yaani mutakwenda kutabiri, yaani mutapata maono, yaani mutatangaza habari njema. Haleluya. Roho Mtakatifu anakuja ili tupate nguvu ya kufanya kazi ya Mungu. Nataka kusema hapa basi, kazi ya Roho Mtakatifu ni nini katika maisha yetu? Niseme faida mbili kubwa. Faida ya kwanza ni nini? Roho Mtakatifu anatuzaa, anafanya, Roho Mtakatifu anatufanya tuzaliwe na Mungu. Ndilo lile lenye Yesu anaambia Nikodemu katika Yohana sura yake ya 3 na mstari wake, Yohana sura 3 mstari wake wa 3 hadi mstari wa 6. Yesu anasema na Nikodemu hivi. Anasema kwamba Nikodemu anamuuliza, nitafanya nini ili nipate kuingia katika ufalme wa Mungu? Kisha Yesu anamjibu. Yesu akajibu akamwambia, kweli kweli ninakuambia, ili mtu azaliwe mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Nikodemu akamwambia, namna gani mtu anaweza kuzaliwa ikiwa mzee? Anaweza kuingia tumboni mwa mama yake mara ya pili na kuzaliwa? Yesu akajibu, kweli kweli ninakuambia, nakuambia mtu asipozaliwa Kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho ni nini? Ni roho. Hapa tunaona faida ya kwanza ya Roho Mtakatifu kwetu sisi wanadamu ni kwamba ni Roho Mtakatifu anafanya tuzaliwe na kuwa watoto wa Mungu. Hii kuzaliwa inatokaje? Wakati unasikia mtu anayetabiri. Haleluya. Bo sisi wa Pentekoste, sisi ba kiroho, ukisikia mtu mwenye kutabiri egali kusema perere shura kuta tipi koros. Wakati ninahubiri hapa ninafanya nini? Ninatabiri. Haleluya. Ninaeleza mapenzi ya Mungu katika maisha yako na katika maisha yangu. Na ninasema maneno yatakayokuja, kwa maana nimekuambia kwamba Yesu yuko mlangoni atarudia. Si nikutabiri ile? Wapendwa, hiyo ndiyo ile ingine ya kipawa na kusema maneno ya watu yatakayokuja, nayo ni tabiri, ninatokana na karama ya Roho. Lakini kutabiri hii inayosemeka hapa ni ile kutangaza habari njema, kwa sababu hata Yoeli alipoeleza hiyo alitabiri, manabii wa Agano la Kale walitabiri, lakini hii kutabiri iko hapa ni ile kutangaza habari njema, ile yenye Yesu aliambia wanafunzi, mtakapojazwa mtafanya nini? Mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu. Yaani kwa lugha nyingine, Yesu aliambia wanafunzi, mtakapojazwa mtanitabiri Yerusalemu. Haleluya. Mtanitabiri Samaria na mtanitabiri hata mwisho wa dunia. Ikiwa tumeokoka ni kwa sababu kuna wamishonari waliojazwa Roho Mtakatifu wakakuja kupasha habari za Yesu kwetu. Na hii ndiyo makusudi ya Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Roho Mtakatifu anatupatia namna tunazaliwa, nataka kusema tunazaliwa kwanza. Kazi ya kwanza anatuzaa. Anatuzaa namna gani? Tunaposikia mtu anatangaza habari ya Yesu na tunapoitika ile habari, tunaitika namna gani? Tunaposikia habari ya Yesu tunasikia kwamba kitu cha kwanza mtu anasikia niko mwenye dhambi. Na kisha mtu anahitaji kutubu. Kutubu maana yake mtu anajitambua kwamba mimi niko mwenye dhambi na ninastahili kufa, ninastahili, nimejitenga na Mungu. Sasa mtu anaposema Yesu, ninakuja kwako, ninakuamini. Tangu wakati huo mtu amepokea ile maneno ya Mungu, ile habari ya Yesu. Anapokubali hii habari na kumwamini Yesu, saa ile ile anazaliwa na Mungu, ni mtoto wa Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe. Ni kwamba kazi ya kwanza nimesema Roho Mtakatifu anafanya nini kwetu? Anatuzaa, tunakuwa watoto wa nani? Nikwambie hivi, kama hujaamini Yesu uko mtoto wa shetani. Bo kale kaneno tunasikia kama ni matusi. Uko hapa, uko na zambi, uko mtoto wa nani? Uko mtoto wa shetani. Basi ni bongo ile. Yesu aliambia wanafunzi wa Wayahudi hivi, wale makuhani na wale wenyewe wanafundisha, walikuwa wako wanafundisha, akasema ninyi munasema uongo kwa maana muko watoto wa nani? Wa shetani, kwa maana na shetani naye anasema uongo. Dada, ulikwenda Birere. Dada, ulikwenda fasi ingine, ulikwenda kumasomo, unatoka kunyumba naenda kumasomo. Kule kumasomo hautaenda kumasomo, unaenda fasi ingine. Unarudia kunyumba, unatoka wapi? Natoka kurepe, na hakukuwa kurepe. Unatoka kumasomo na hakukuwa kumasomo. Uko mtoto wa nani? Wa shetani. Anayefanya dhambi ni wa shetani. Sasa Roho Mtakatifu anatusaidia tunazaliwa na Mungu, tuzaliwe na Mungu, tuwe watoto wake, tuanze kusema kweli, kwa maana Roho Mtakatifu Yesu alisema ni Roho wa kweli. Wapendwa, hii ni kazi ya kwanza inafanyika katika maisha ya kila mtu anayeamini Yesu Kristo. Tunasema hapa anazaliwa na Mungu. Kazi ya pili ni nini? Kazi ya kwanza nimesema nini wapendwa?
Roho Mtakatifu anafanya nini maishani mwetu? Anatuzaa. Na anatuzaa wakati tunasikia neno na tunapotubu dhambi zetu na kumwamini Yesu, hapo hapo tunazaliwa. Na tukiwa tumezaliwa, Roho hatuache, anaingia kwetu. Lakini bado anangoja kufanya kitu kingine. Anangoja atujaze. Hii ndiyo Yesu aliambia wanafunzi. Nataka nikuambie hivi kwamba Yesu aliacha wanafunzi na tayari wako na Roho ndani yao. Haleluya. Tusome basi ile katika Yohana sura ngapi? Wazee tulisoma ile leo. 14 mstari wa ngapi? Wa 17. Tulisoma hivi mahali kwenye tulishinda na wazee, leo tumechambua lile neno. Biblia inasema hivi 14 na 17, msikie hivi. Biblia inasema hivi. Inasema kwamba 17 mstari sura ya 14 17. Roho ya kweli na nitaomba Baba naye atawapa ninyi msaidizi mwingine akae nanyi hata milele. Roho ya kweli ambaye dunia haiwezi kumpokea kwani haimuoni wala haimjui, lakini ninyi munamjua kwa sababu anakaa pamoja nanyi naye atakuwa ndani yenu. Haleluya. Yesu anaambia wanafunzi kwamba mtapokea Roho Mtakatifu. Ule Roho Mtakatifu mtakayepokea, dunia haiwezi kumpokea kwa sababu hawajazaliwa na Mungu, lakini ninyi mtampokea kwa maana mnamjua na yuko kwenu. Mtu anapomwamini Yesu, Roho anakuwa ndani yake. Lakini huyu Roho kuwa ndani yake haijatosha. Yesu anasema na tunahitaji tumupokee akuje yule aliyetabiriwa na Yoeli. Sema hivi, yule aliyetabiriwa na Yoeli ni ule ubatizo, ule ujazi wa Roho Mtakatifu. Kwa maana huyu anapokuja kwetu anakuja kufanya nini? Yesu alieleza hii na Yoeli anaeleza kwamba atakapokuja kwetu atatupatia nguvu, nasi tutakuwa washuhuda wa kutangaza habari njema ya Yesu Kristo mahali pote. Washuhuda namna gani? Washuhuda kwa neno na kwa tendo na kwa mwenendo. Ikiwa konduite yako iko hopa hopa, wapendwa msikie. Yawezekana uko hapa, uko mwimbaji, uko mhubiri, uko pastor, uko nabii, uko muombaji, sijui huduma yako iko namna gani, na unajulikana kwamba wewe unafanyaka hivyo, uko mtumishi na mjakazi. Wakati temwanyaje yako, ushuhuda wako uko hopa hopa, uko na madoa madoa, pahali pa kuingiza watu katika ufalme wa Mungu unafanya nini? Unawatosha. Kuna watu wengi wanasema njoo Mkristo huu, sitaingia kule, haina maana ya mimi kuingia kule. Saa ile unafanya watu watoke. Kwa nini? Kwa sababu wewe Yesu hayuko ndani yako, ni jina tu uko nalo. Lakini kusudi ushuhudie Yesu mzuri, lazima ujazwe na Roho Mtakatifu upate kugeuka na kuwa kitu kingine. Na ndilo lenye Yesu alisema lile kwamba mutakuwa mashahidi wangu. Roho Mtakatifu anatuzaa tunapomwamini Yesu Kristo na kushika neno lake. Faida ya pili, anatupatia nguvu ya kumtumika Bwana. Faida ya tatu ni gani? Faida ya tatu ni ile tunapata katika maandiko matakatifu, anatusaidia kushinda dhambi. Kushinda dhambi. Tunasoma katika Mwanzo namna gani huyu kijana Yusufu, wakati mwanamke alikuja kwake na kumwambia lala nami, Yusufu akasema itawezekanaje mimi kufanya ubaya namna huu mbele za Mungu wangu? Kumbe kitu kilichofanya Yusufu ashinde hiyo ni Roho Mtakatifu. Na Farao ndiye alishuhudia kwamba Tutapata mtu anayekuwa na roho wa Mungu kama huyu wapi? Wapendwa, ni Roho Mtakatifu ndiye anatupatia uhodari wa kushinda dhambi. Wakristo wengi ni kama vile Wakristo vifafa, leo hivi, kesho hivi. Na kuna Wakristo kabisa anaweza kuwa ni Mkristo na anasema anatumika Mungu, lakini hakika anaishi dhambi. Bao, mtu huyu Roho Mtakatifu hayuko kwake, kwa sababu mtu huyu anaishi dhambi na kutengeneza, hataki kutengeneza. Kweli kuna mtu anaweza kuanguka katika dhambi na ana Roho Mtakatifu. Sikia, kitu kinaonyesha kama mtu huyu yuko na Roho Mtakatifu amejaribiwa. Dhambi inapomugusa haiwezi kulala, kwa sababu itakuwa kama vile ni pilipili imeangukia katika roho yake. Atakwenda na kwenda kutubu dhambi yake. Kutubu dhambi ni alama inaonyesha kama mtu yuko na Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu hata kuruhusu. Kwanza anatupatia nguvu ya kushinda dhambi, lakini kama shetani kwa ujanja wake alikupika mwereka, rafiki yangu, Roho hata kuacha ulale, utasikia amani mpaka umetubu. Kwa nini ufanye dhambi leo na kesho na kesho kutwa, na unasikia na unapanga ingine na kesho? Roho hawezi kulala kwenye dhambi iko. Roho hataitika. Ni alama ya kuonyesha kwamba bado hakuna nguvu za Roho. Nasema faida tatu kubwa, ningesema na nne lakini nimesema tatu. Ya kwanza anatuzaa. Ya pili anatupatia nini? Nguvu ya kushuhudia Yesu Kristo. Ya tatu anatusaidia kuishi maisha ya utakaso, kwa sababu anatupatia nguvu ya kushinda dhambi, na ikiwa dhambi imetugusa haraka tutaweza kwenda kutubu dhambi zetu. Nataka kumaliza nikisema hivi. Nataka kusema kwamba wapendwa, tunahitaji kujazwa Roho Mtakatifu. Ni Roho Mtakatifu ndiye anatusaidia. Yawezekana mtu mmoja anaweza kubakia katika kanisa siku nyingi na anatumika kazi na kila kitu, lakini hajajazwa Roho. Hii tumesoma katika Matendo ya Mitume. Paulo anafika Efeso, na katika lile kanisa la Efeso anakutana Wakristo wenyewe walikuwa wanaitwa wanafunzi wa Yesu Kristo. Ni Wakristo wazuri, hawakuwa wamefanya dhambi hata kidogo, na walipata kubatizwa wakati wa Yohana Mbatizaji. Lakini Paulo anapofika kwao anawakutana na anasema, wapendwa, habari nzuri sana, mumeokoka ndio, mumemwamini Yesu ndio. Je, muliweza kusikia habari ya Roho Mtakatifu? Wakasema, na kusikia hatujawahi kusikia. Mlibatizwa ubatizo gani? Asema Yohana Mbatizaji. Yesu akasema Paulo akasema hapana. Wapendwa, tunahitaji kumwamini Yesu. Baada ya kumwamini Yesu tunahitaji kujazwa na Roho Mtakatifu. Hapa Paulo tunasoma kwamba wale wenyewe walibatizwa na Yohana Mbatizaji, Paulo akawabatiza tena. Tuko na Wakristo wengi walitaka Katoliki, na wanapofika kwetu wanasema mie nilishabatizwa. Ulibatizwa wapi wewe? Wapi? Nani mwenyewe alikubatizaka? Hapana. Lakini hawa wanafunzi, Biblia inasema wakabatizwa tena katika maji. Baada ya kubatizwa katika maji, kuna watu wanasema kama mtu hawezi kubatizwa mara pili. Pale tunaona ubatizo ya maji mara pili. Yohana Mbatizaji aliwabatiza na Paulo akawabatiza kwa jina la Yesu, na baadaye akaweka mikono juu yao. Alipoweka mikono juu yao wakajazwa Roho Mtakatifu, wakasema kwa lugha nyingine. Na hapa tunasikia hawa watu wakawa mashujaa, wakaenda kutangaza injili ya Yesu Kristo. Wapendwa, ni mahitaji kwako na kwangu tujazwe Roho Mtakatifu na kusema kwa lugha mpya. Hapa kwa lugha mpya ndio kwenye complicate inatokea. Shetani iko bandi. Alala. Tungemuona tungemupiga fimbo. Mimi sasa naye iko mayele, naye kumuona iko maneno, iko mjanja. Shetani anajua kwamba kila mtu siba Pentekote inatupasa kuomba na kusema kwa lugha njoo alama ya kujazwa. Sasa tunaanza kufanya namna gani? Utaona tu watu wanaingia na hawayaomba. Bandi. Mimi niambia amini ukoone kamata fimbo D.
Msikuwe mnatudanganya kutuintimidate na lugha ya pamba pamba. Ah, no, no. Na mpaka kuna hata watu wanafundishana kama unataka kusema lugha wakati unaanza kuomba sema pa, unasema pa, te, te, re, re. Kisha sema mbio mbio, pa te re, pa te re, pa te. Ah, no, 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 no. No, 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 no. Kwa nini tunakubali kila mtu kwamba amejazwa? Kwa nini tunaanza kukubali hii malugha ya hovyo hovyo? Ni kwa sababu, Bwana asifiwe sana, tunakubali lugha ya hovyo hovyo na watu wanaanza kututisha hivi kwa sababu tumepungukiwa kujazwa Roho Mtakatifu. Biblia inasema tutakapojazwa Roho Mtakatifu, Roho anatupatia karama ya kusema huyu anasema lugha lakini ni ya bongo. Tunamgusa kukichwa, nyamaza. Huyu anasema Bwana amesema, Bwana amesema. Hata Bwana anasema, Bwana anasema. Na ikiwa ni pamba pamba, ni kitu ya bongo, utasema bongo yako haiko Bwana, ni mawazo yako. Kuna watu wanatabiri vitu vyenyewe walisikia kwa watu na ataanza kusema kwamba Mungu amemuonyesha. Hapana. Wapendwa, kuna kitu kinaitwa divination. Divination ni nini? Divination, we peke unabahatisha. Bwana, kama sina roho hata mtu nibandia amelewa humu. Anashikaza anasema, anafika kwa mama, mama, uliba franga ya papa na iko nabahatisha, hautapita kwa watu tano na hautapata kweli mtu mwenye aliiba. Anabandika bandika. Tena kuko kitu kingine, shetani naye anatuaka unabii na unabii wa kweli. Mkumbuke katika Matendo ya Mitume tunasoma habari katika Matendo ya Mitume nafikiri sura 16, sijui 16 10 na ngapi hapa. Mwanamke mmoja anaona Paulo na Sila, anawaona roho wake ule pepo, anasema hawa ni watu wa Mungu, mkiwaona muamini maneno yao, hawa ni watu wa Mungu. Alikuwa anasema bongo, alikuwa anasema kweli kweli, lakini Paulo akasema no, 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 no. Hata nasema maneno haya ya kutupendeza na unabii ya kweli, lakini ni pepo. Akakemea ile pepo na ikatoka. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, tunahitaji Pentekote, tujazwe Roho Mtakatifu kusudi hii uchafu wa shetani usiingie katika kanisa yetu. Utakapoingia tutaweza kujua kwamba hapana. Sasa msikie kontrea ile. Na wengine nabo sababu wanajua kwamba kuna watu wenyewe wanajifanyishaka, wanaanza hata kuona watu kuwajazwa se wanajifanyishaka wote. Wote habajifanyishe. Kuna watu kweli wamejazwa Roho Mtakatifu na wanasema kwa lugha na wanatoa unabii, kwa sababu ni lazima kutoa unabii, ni lazima kutabiri, ni lazima kujazwa Roho. Na Roho Mtakatifu anapokuja kwetu ndipo tunasikia kanisa linasimama kweli. Bwana asifiwe sana. Hapa tunaona kwamba wanafunzi hawa walikuwa hawajajazwa Roho, wakajazwa Roho Paulo alipotia mkono kwao, na wakatabiri na wakawa mashujaa katika kutangaza habari ya Yesu Kristo. Nikitaka kusema hivi wapendwa, Roho Mtakatifu alikuwa katika Agano la Kale. Niliwaambia jana kwamba Roho Mtakatifu hakuanza siku ya Pentekoste. Hapana, kwa sababu Roho Mtakatifu ni Mungu. Roho Mtakatifu ni nafsi moja ya Mungu. Tuko na nafsi tatu: Baba, Mwana na Roho. Na hawa wote, hizi nafsi tatu zinatembea pamoja. Baba ni wa milele na Roho naye ni wa, Mwana ni wa milele na Baba naye ni wa. Na hizi nafsi tatu katika Agano la Kale zilitumika. Zilitumikaje? Hatuna muda, nilikuwa nimetayarisha shairi nyingi namna gani alitumika. Na tunaona manabii tukisoma katika habari ya Wafalme, mniruhusu tu kusoma hii na tunamaliza. 30 minutes imeisha, watu wanataka kuanza kutoka. Tunasoma katika, mtu mmoja mnisaidie kusoma kusudi tumalize. Wafalme wa Pili sura yake ya pili mstari wa 9. Wafalme wa Pili sura 2 mstari wake wa 9 kusudi tumalize mara moja. Haya maneno tutaendelea nayo katika santre zetu na siku ya Mungu. Wakati wa leo wa sasa tunakwenda haraka kidogo kwa sababu ya wakati. Nasema Wafalme wa Pili sura yake ya pili mstari wake wa 9.
Biblia inasema hivi. Biblia inasema hivi: hata ikawa wakati walipokwisha kuvuka, Eliya akamwambia Elisha, omba kwangu lolote unalotaka nikutendee wakati sijaondoka kwako. Elisha akasema, ninakuomba sehemu mara mbili ya roho yako iwe juu yangu. Akasema, umeomba neno ngumu, lakini kama ukiniona wakati nitakapoondolewa kwako utalipata, lakini kama usiponiona hutapata. Bwana tusaidie sana. Wapendwa, Roho Mtakatifu anahitaji kukeshea. Wale wenyewe wanataka kujazwa, tunahitaji kuomba pasipo kuchoka. Tukae kwa makini bila kuchoka. Biblia inasema hapa, kwa maana nimekuambia kama katika Agano la Kale Roho Mtakatifu alitenda kazi. Katika uumbaji tulisoma jana namna gani Roho Mtakatifu alitenda kazi. Na katika Agano la Kale watu ambao Mungu alipatia kazi fulani aliwapatia Roho Mtakatifu, kama vile wafalme, kama vile manabii, kama vile watu wenyewe walipewa kazi na Mungu, walikuwa na Roho Mtakatifu. Hapa tunapata habari ya Eliya. Eliya nabii alikuwa na Roho wa Mungu. Hapa niseme faida ya nne. Faida ya kwanza nilisema nini wapendwa? Mbele tunarudia ya kwanza. Anatuzaa. Ile kutubu na mtu kujiona kama niko mwenye dhambi, nataka Yesu unisamehe na kuja kwako, ni Roho Mtakatifu ndiye anafanya kazi na tunazaliwa tunakuwa wana wa Mungu. Faida ya pili ni nini? Tafadhali nisema nini? Ya pili, anatupatia nguvu na tunakuwa washuhuda wa Yesu Kristo. Ni kwamba ni Roho Mtakatifu. Ndio Yesu aliwaambia wanafunzi, msitoke kuhubiri mpaka ninawajaza. Tunapata nguvu ya kushuhudia Yesu. Ya tatu ni nini? Anatupatia nguvu ya kushinda dhambi. Tumekamata picha ya nani? Ya Yusufu. Bwana sifiwe. Ya nne, anatupatia nguvu, uhodari mbele ya vitisho vya adui shetani, hata mbele ya kufa tuko tayari. Eliya wakati ule wa Ahabu, mfalme aliyeoa Yezebeli mwanamke mpagani, wakati ule Israeli wameacha Mungu, wanafuata watu wote sanamu na kuabudu Baali. Eliya akasema kama nitakufa nikufe. Basi Yezebeli alikuwa anaua manabii. Eliya akatoka akasimama kushuhudia Mungu na akasema, Yezebeli na Ahabu, mumechafua Israeli. Ninawaambia kwamba Mungu wa mbinguni ndiye Mungu, haiko sanamu. Kama mtaniua mniue, lakini mulete ng'ombe mbili. Kama tukishindwa basi ng'ombe mbili nitatoa sadaka na nyie mtoe sadaka. Na watu wa Baali wakasema, Elia atakatwa kichwa leo, atakufa leo, kwa maana walizania wako na mfalme na wako wengi, sasa kumbe wako na Mungu wa kweli. Lakini Elia akasema kama nitakufa nikufe, nitasimama hodari. Wakaleta ng'ombe wawili na wakaweka pale, akasema basi nyie wengi muanze mara moja. Wanabii wa Baali wakasema très bien, aka kanakufa sasa hivi. Wakafanya sadaka, wakaimba, hakuna kitu kilichotokea. Elia akasimama saa kenda, mulete ng'ombe. Akaweka ng'ombe, akaichinja, akaweka juu ya madhabahu, na baadaye wakasema na mumwage maji. Mumwage maji, kwa maana kwa Mungu hakuna lenye linamshinda hata kidogo. Akataka kutoa confusion, wakamwanga maji. Akasema, Mungu, na ijulikane kwamba wewe ndiwe Mungu wa Israeli. Moto ukashuka kutoka mbinguni ukajaza na kuteketeza. Ile roho iliyokuwa ndani ya Eliya ilikomilike na Mungu, ule moto ukashuka mara moja. Eliya akatoka shujaa. Wangapi katikati yetu wanapofika katika wapagani wanafanya nguvu wasionekane kama ni Wakristo? Wadada, wakaka, tunahitaji kusimama imara mbele za wapagani.
Dada, ukaona mtu anataka kutia katika dhambi, mwambie hapana, unikome kwa jina la Yesu. Mimi nimeokoka, siwezi kufanya dhambi. Mnajipeleka kiholela mpaka wa binti wetu wanaolewa na Waislamu na Wakatoliki na wanini. Kitu gani munakufa nini nyie? Muwe na imani kwamba kama uko ndani ya Bwana Mungu atakupatia sehemu yako, usiwe haraka. Bwana asifiwe sana. Roho Mtakatifu anatupatia uhodari wa kusimama mbele za Mungu hata mbele za kifo. Tunaona kanisa la kwanza Wakristo walichinjwa, na wakati walikuwa wanachinjwa walikuwa wanafikiri kwamba vile wanachinjwa basi wataacha imani, lakini Biblia inasema kwamba vile walikuwa wanachinjwa ndivyo vile kanisa lilikuwa linaongezeka. Mkristo, Roho Mtakatifu anatupatia uhodari. Wa mitume walitishwa mara nyingi kwamba kama mnahubiri Yesu tena mutachinjwa. Wakasema mtuchinje mkitaka, hatuwezi kuacha kushuhudia tulichokiona na macho. Wapendwa, tunashindwa kushuhudia Yesu kwa sababu hatuna nguvu za Roho Mtakatifu. Tunachohitaji kufanya wapendwa ni kujazwa Roho Mtakatifu. Wapendwa, tunahitaji kuomba Mungu atujaze tena, atujaze tena mara nyingine. Wapendwa, Roho Mtakatifu anapotujaza ndipo tunapata uhodari wa kumfanana Yesu kweli kweli. Haleluya. Wadada wengi wanajipeleka muvitu hovyo hovyo, kama nikikuwa vile nitakuwa sawa vile mzee. Acha niwaambie, binti mwenye yuko na Roho Mtakatifu ndiye très belle, ndiye elegante, ndiye iko kutaa, ndio na yule binti wa roho mpaka na president na mtamaniaka umutie pale. Tunapata habari ya Esther. Esther kilichompitisha mbele za mfalme wa Ahasuero na kuolewa na Esther na mfalme ilikuwa ni nini? Roho wa Mungu aliyekuwa ndani yake. Tunasoma kwamba Esther kazi yake ilikuwa ni maombi. Haleluya. Mpaka akaokoa taifa nzima Esther. Wadada, tuombe Mungu tujazwe roho, msijikomplike na kuvaa ovyo ovyo na kujipakala pakala na kujikomplike na masuko masuko yenye hayajulikane. Haiko masuko ndio itaacha munakuwa bele. Hapana, hapana. Na nguo za kuwabana bana na karibu mnatembea uchi. No, mujazwe Roho Mtakatifu. Haleluya, haleluya. Badada, mujazwe roho. Acha niwaambie hivi, badada betu wa kanisa yetu wakiokoka sana na kanisa litaokoka. Badada wakiwa bakorofi, hata babiana banajazwa bongo yabo wataanguka. Bazee mnipinge basi. Bazee mnasinzia. Bongo kweli. Nasema hivi, badada, hii ni salamu kwenu. Mkiokoka na vijana wetu wataokoka. Mkikuwa wakorofi, aba babiana benyewe bote muta akose kamwe njoo kenye katatoka sawa ka Yusufu, lakini wengine bote mutabaraza chini. Hamuniitike. Badada, muokoke, mujazwe roho. Dada, yatosha kijana afike kwako aanze kukudanganya, na unapomwambia wazi ule kijana kwenye ataenda ataokoka. Ataokoka. Anafika kwa mwingine atasema kumbe niko mubaya. Na badada yetu nyenjo mngetangaza injili, mnajikomplike na kujipamba pamba, vous croyez que njo itaacha mnakuwa belle. Bongo. Mnapojipamba tunabasuspecte vous êtes des fa. Sitasema. Mapambo ya sana yanaleta des points d'intérêt. Hallelujah. Mpaka kuko fasi kwenye unafika wakati wanaambia dada baba, kiana anasema huyu naye anakuwa Mkristo, biko wanakuuliza sababu habayui kama uko aye. Fasi namna yako inaacha hawakuelewi.
Na mnadanganywa avec certains évangélistes, certains pasteurs, because bon, vous voyez, nous avions étudié la théologie, ce n'est pas un problème, c'est ni roho bongo yako. Nje kukuona hivi kama roho yuko ndani yako, automatiquement hata ni shetani anasikia hapa kuna nguvu. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, tujazwe roho. Tukijazwa roho tutapata nguvu. Roho kwanza anatuzaa, tukijazwa tutamshuhudia. 3, tutaweza kufanya nini? Kushinda nini? Dhambi. 4, tutakuwa na uhodari mbele ya hatari, kusimama katika kweli, na tutashinda shetani. Mungu atubariki, amen. Tutaomba Mungu. Hatuite, ni hitaji. Dada, mama, mjakazi mwenyewe uko humu, usikie haja. Na ta ulishajazwa, omba tena kujazwa, kujazwa, kujazwa. Hata hivi mimi niko naomba nijazwe tena, nijazwe tena, mpaka Paulo alikuwa kingali naomba kujazwa. Wapendwa, sikia hitaji la kujazwa. Uko mtumishi. Il y a des fois tunaweza kuwa des beaux serviteurs avec des beaux français, avec des beaux kama na Kiingereza na nini, vous voyez, na Kigriki na bongo yako Mgiriki wa nini we? Jazwa roho na watu watajazwa na watu wataokoka. Watu wengi walishaingia mu mambo mengi, et vous verrez watu wanakusanyika, lakini mabadiliko haya, watu hawabadilike. Watu wanaingia kila siku. Kuna watu kweli wanashiba maseminari. Seminari moja inaisha, ingine inaingia, ingine inaingia, ingine inaingia, lakini kubadilika watu hawabadiliki. Problem ni nini? Hakuna nguvu za roho. Biblia inasema kwamba waliposikia Petro aliposema, watu wakasikia namna gani? Wakachomwa mioyo yao. Na neno lilikuwa tufanye nini ili tupate kujazwa? Neno ni moja, kutubu dhambi. Kutubu dhambi. Unataka kujazwa mpendwa, unataka kusema kwa lugha mpya, unataka kuwa na kipawa na karama za roho, unahitaji kutubu dhambi na kuziacha. Na unapoomba sasa, Bwana unijaze, ndipo Bwana atakujaza. Kitu cha kwanza ni kusikia, uwe na hamu ya kujazwa Roho Mtakatifu. Ukimwomba naye atakujaza. Tusimame. Tusimame. Na leo mpendwa, wewe usiniombee na mimi sitakuombea, lakini ujiombee peke yako na mimi nijiombee peke yangu. Na hitaji ni moja, ni hili: Bwana unijaze Roho wako tena. Bwana unijaze. Yawezekana hujawahi au unadanganya watu. Bandugu, eske hamutishwake? Tukisema tu tuombe kujazwa, utasikia hatuyafanya hivi na watu wanapiga mikono. Pa, roho anakuwa makofi au ni roho? Nani mwenyewe anamwambia sasa mkujazwa ni kupiga piga makofi ya mingi mingi? Nani? Ala la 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 la. Makofi na mangoma na nini, na wengine karibu wanapiga na milango mipasi. Hapana. E Bwana jazwa. Omba Mungu unijaze. Mimi niombe Mungu unijaze. Hili ndilo hitaji ambalo tunalokwenda nalo. Tunakwenda na kipindi kimoja tu. Uwaamushe waliosinzi, ni sisi waliochoka huku safari. E Bwana, e Bwana, utujie kama kale ulivyowabariki watu. E Bwana, utujie kama kale ulivyowabariki. Omba Mungu, sema na Bwana unijaze tena. Fungua kinywa chako mpendwa. Mimi nafungua kinywa changu na wewe sema na Bwana. Bwana unijaze, Bwana unijaze. Ninataka uumbe hamu na kiu cha kujazwa na Roho wako katika roho yangu. E Mungu, tunakuomba jioni ya leo tumekusanyika hapa Hermoni. Yesu, tunataka utujaze, utumbie hamu na njaa Ya kusikia tunataka kujazwa. E Mungu uliye juu mbinguni, tunakuhitaji, utusikie sasa, utujaze na Roho wako, utujaze na Roho wako, utujaze na Roho wako. Tunataka Roho Mtakatifu atujaze tena. E Mungu, tuone makuu yako. Nguvu za Roho zikae kwetu, nguvu za Roho ziishi kwetu, nasi tusimame imara hata mbele ya majaribu, tushinde majaribu, tukutangaze Yesu Kristo, tukutangaze kwa neno, tukutangaze kwa mwenendo, tukutangaze katika vie privée yetu. E Yesu, uwe ndiwe Bwana, uwe ndiwe Bwana, uwe ndiwe Bwana. Utuokoe Bwana, utuokoe Yesu, utuokoe Yesu, utuokoe Bwana. Mungu uliye juu, Mungu uliye juu, tunataka leo usikie mahitaji yetu, sikia kilio chetu. Tunachokuomba ni kujazwa Roho Mtakatifu. Utujaze kwa nguvu mpya, utujaze Bwana wetu, utujaze mfalme wetu. Tunataka utujaze Mungu, utujaze kwa nguvu zako, utujaze Roho Mtakatifu. Tusikie uwepo wako katikati yetu. E Roho, uwe ndiwe unayetenda kazi kwetu. Tunakuhitaji E Mungu Mtakatifu. Bwana, utujie kama pale kale, na kila mmoja wetu apate kusikia ameguswa na wewe na kujazwa na Roho. Ndivyo tunavyokuomba katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amen.